Kushinda uchaguzi si jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka meguka kwa sababu ya makovu ya uchaguzi ndiyo jambo kubwa zaidi.
Mtazamaji wa Nyikani TV Africa, hongera na majukumu yako yote, na fahamu kwamba unaendelea kufuatilia Nyikani TV Africa katika uwanda mpana zaidi wa uchambuzi na pia mwelekeo wa mambo mbalimbali yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania, bara la Afrika na ulimwengu wote kwa ujumla. Nafahamu ulikuwa na haja kubwa kutazama alichokisema Gwajima, amesema nini mwanzo mwisho. Lakini naomba nikujulishe tu kwamba sisi kama Nyikani TV Africa hatukuweza kuenda live katika hotuba ya Mheshimiwa Askofu Gwajima kwa sababu kuu moja ifuatayo. Kama ujuavyo, imetokea tabia hivi ambayo imewafanya baadhi ya watu wakiwemo watumishi wa umma kufanya kwamba kuna viongozi ni kama malaika, hawakosei kwa namna yoyote ile, na hivyo ukiweka habari katika mitandao ya kijamii hususani kwa sisi watu ambao tumesajiliwa, ni kwamba unaletewa barua ambayo inakutaka ufute video hizo, lakini pia na vipengele vingi ambavyo kimsingi mpaka unashindwa kuelewa kwa namna moja ama nyingine. Hivyo kutokana na nature ya Gwajima, na ikumbuke kwamba wakati wa kwanza akikemea masuala ya utekaji, sisi tuliweka habari hiyo kwa mwanzo mwisho, lakini kilichotupata mtazamaji tunajua wenyewe, na ndivyo mambo yanavyoenda, na ni nyakati tu na wala si nyakati za kudumu. Sisi tunaamini hivyo kwamba si nyakati za kudumu, bali ni kipindi tu, ni mfumo wa sasa, lakini yawezekana vizazi vijavyo vikaona ni vitu vya kawaida hata kukosolewa mamlaka kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa leo nikuletee kwa uchache tu ambayo ameyazungumza Askofu Gwajima, akirejea kwanza kufafanua kile ambacho alikuwa amekizungumza awali ama kile ambacho alikuwa amekishauri awali, na msingi mkubwa katika presi yake ile ya mwanzo ilikuwa ni swala zima la kukemea utekaji. Lakini anasema leo kwamba anashangazwa baada ya ushauri wake makanisa ambayo anayoyaongoza nchi nzima takribani 200 hivi yakaanza kufungiwa. Lakini hajakomea hapo, ameendelea kutoa ushauri wake kwa namna moja ama nyingine, akiwaomba wanachama wenzake wakubwa, kwa sababu naye pia ni mwanachama mkubwa, nikimaanisha kwamba yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, yani yeye ni mneki wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo ameomba kwamba baadhi ya wakubwa ambao wanaweza kufanya maamuzi, nadhani akiwemo yeye na wenzake, kama watamuunga mkono katika hili ambalo ameshauri kwamba ikiwezekana na ikiwapendeza wafanye mabadiliko ama waungane na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ili chama hicho pia kiingie katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku wakifanya mabadiliko angalau hata machache ambayo yatakiwezesha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuingia katika uchaguzi. Lakini je, ushauri huu nani atausikia? Lakini ameenda mbele zaidi, anasema kwamba kwa mwanasiasa yeyote, kwa sababu msingi mkuu wa chama chochote cha siasa ni kushika dola, anaweza kuwaza uchaguzi ama kushinda uchaguzi kwa ajili ya kushika dola, lakini ni muhimu sana wakajiuliza, je, tukishinda na tukishika dola alafu wengine wanatupinga muda wote na wengine wanaandamana kwa namna moja ama nyingine huku na huku, je, utakuwa na amani kiasi gani katika moyo wako kama kiongozi? Huu ni baadhi ya ushauri ambao ameutoa Askofu Josephat Gwajima katika presi yake ya leo. Lakini kwa uchache tu ni kuombe mtazamaji, ungana nami tumsikilize akisema haya kwa uchache wake, lakini hotuba yake ya zaidi ya saa moja hivi si hatutaweza kuiweka yote kwa sababu kuna vitu ambavyo wale watu ambao wana matumizi mabaya ya hasira wanaweza wakafanya vile vile kama ambavyo huwa wanafanya, kitu ambacho nadhani tunaendelea kujifunza, lakini sisi sote kama jamii, kwa sababu nia yetu wote ni njema kwa ajili ya Tanzania yetu. Na ndio maana baadhi ya wasomi wanasema kwamba kuna vitu viwili, kuna jambo la nchi na kuna jambo la serikali. Ni muhimu sana tukaipenda sana nchi yetu ya Tanzania. Mtazamaji, karibu tuungane kutazama hivyo, lakini pia nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako huko baada ya kusikiliza hii hotuba kwa ufupi ya Mheshimiwa Josephat Gwajima. Karibu.
Nataka kushauri kuhusu no reform no election. Ni muhimu sana nishauri. Mimi nataka ni declare interest kama nilivyosema. Leo naongea kama mwananchi pia. Nazungumza kama mwananchi wa Tanzania, lakini pia mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Nina uwezo wa kushauri pia. Liko jambo moja ambalo nataka nilishauri kwa nguvu zangu zote. Tunafahamu, hii haifichiki kwamba vyama vyetu vikubwa hapa Tanzania, tuna Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu mimi natokea, na iko chini ya mwenyekiti wetu mama yangu na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Chama cha pili ni Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho na chenyewe kina mambo yao na vyama vingine ACT, Chauma na wengine. Mnajua vema kwamba Chama cha Demokrasia Chadema wamesema hawaingii kwenye chaguzi mpaka tufanye reform. Narudia tena, hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reform. Na modality yao wanayoisema, wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri. Hii natoa ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda. Lakini kushinda uchaguzi si jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka meguka kwa sababu ya makovu ya uchaguzi ndiyo jambo kubwa zaidi. I say again. Kushinda uchaguzi ni jambo jepesi, it is easy, ni jambo gumu jepesi. Lakini kuitawala nchi na kuiletea maendeleo iliyomeguka meguka kutokana na makovu na majeraha ya kiuchaguzi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama CCM tunaweza kuamua hivi, bwana, tuendelee. Tutaendelea na tutashinda. Lakini hebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kukupinga mpaka utakapomaliza miaka yako mitano. Naomba ujiulize hivyo. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki uchaguzi, hawakutambui pengine, nasema hivyo, natoa mfano, hawakutambui pengine. Sasa wanaanza kukupinga tangu siku unapoapishwa mpaka siku utakapotoka miaka mitano. Maendeleo yenyewe utayaletaje? Utapata crisis na international community, na ndani ya nchi utapata matatizo. Tutashindwa kwenda kwa kasi kwa maendeleo yetu kama tunavyotakiwa, na itakuwa si vizuri. Kwa mimi nashauri kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Hatuhitaji kuogopa. Tuamue kuwaruhusu hawa wa Chadema kuwapa minimal reform. Si wanataka reform? Tujaribu kuona reform ambayo inaweza kuwa affordable kwa sasa hivi. Ni reform gani? Tuwape a minimal reform. Tuwape reform. Haichukui muda. Tuwape reform wanayotaka, tuingie nayo kwenye uchaguzi. Kwani wewe hufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu ambao wapo tayari? Na ni kwa nini tuingie kwenye mchezo alafu tunayecheza naye hayumo? Ni sawa na kuingia kwenye mechi, huku kuna Simba, huko kunatakiwa iwepo Yanga. Sasa Yanga haipo. Sisi Simba tunacheza wenyewe, tunapiga, tunasema go. Simba tunacheza wenyewe, tunapiga go. Si mechi. Kwa hiyo mimi nashauri sana, badala ya kuendelea na no reform no election, naomba Chama cha Mapinduzi awepo mtu mwenye kutafakari. Mimi kama mwanachama wa CCM nasema sasa, na kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, kama mimi siseme kama kikao cha halmashauri kuu ya CCM, Kikao cha halmashauri kuu ya CCM kinaamua mambo kama vikao. Nasema kama mimi an individual, kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mtanzania, nashauri sana tungeamua kukubali kufanya hiyo reform, tuwape reform. Najua shughuli za bunge zimeshasitishwa, lakini uhai wa bunge ungali bado upo, nafikiri mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 kama sikosei. Itafute wiki 2 au wiki 3 hapo, itengenezwe reform ambazo wanazihitaji, hata kama sio zote. Kuwe na reform chache zenye kuwafanya waingie kwenye uchaguzi. Narudia tena, tutafute reform chache zenye kuwafanya waingie kwenye uchaguzi, halafu waingie tuwapige. Reforms zimefanyika, wameingia, tunawapiga. Siku zote unapowaza kuhusu ushindi wa kisiasa kwenye smart power, unawaza ushindi wa kisiasa, waza pia ushinde kwa namna ambayo utakuwa na urahisi wa kutawala nchi ili kuwaletea watu maendeleo.